Jinsi ya kuhakikisha biashara inapata faida ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel kila wiki. Kuna tatizo hapa Tanzania la biashara nyingi kukosa mifumo ya biashara inayochangia kupata faida. Hali hii husababisha biashara nyingi mpya kutopata faida ya kutosha na hivyo kufilisika muda mfupi tangu zinapoanzishwa. Video hii inaeleza taratibu tano za mfumo wa biashara zinazochangia kupatikana faida. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Misingi imara ya biashara kupata faida. Kinachosababisha kuwa na biashara inayopata faida na ambayo pia ni endelevu ni kutengeneza mfumo imara wa biashara na kuhakikisha huo mfumo unafanya kazi. Mfumo imara wa biashara. Ukiangalia kwa makini utaona kuwa kwenye kila biashara kuna mkusanyiko wa kazi na majukumu mbalimbali. Mkusanyiko wote huo upo kwa ajili ya kufanikisha kufikia malengo ya biashara ambayo yamewekwa na mmiliki wa biashara. Ili kufikia malengo yaliyowekwa, inashauriwa kutengeneza mfumo wa biashara, yani business system, ambao utasaidia kufikia malengo kwa ufanisi mkubwa. Mfumo wa biashara ni muunganiko wa kazi au majukumu mbalimbali katika biashara. Hayo majukumu hupaswa kufanya kazi kwa pamoja kwa madhumuni ya kufikia malengo yaliyowekwa ya biashara. Mambo matano muhimu katika mfumo wa biashara. Mambo matano ambayo ni muhimu yanayotengeneza mfumo wa biashara wenye tija ni kama yafuatayo. Moja ni kuwa na lengo kuu la biashara. Ni muhimu kwa mmiliki wa biashara kuwa na lengo kuu la kuanzisha biashara ambayo atatakiwa kulifikia. Mbili, kuigawa biashara katika vitengo vyenye majukumu ya kufikia lengo kuu. Ili kufikia lengo kuu la biashara, ni muhimu kuigawa biashara katika vitengo ambavyo vitafanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Tatu, uhusiano wa vitengo vya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo vya biashara ni lazima viwe na mahusiano kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa lengo kuu la biashara. Bila ya uhusiano baina ya vitengo mbalimbali vya biashara, haitakuwa rahisi kufikia lengo kuu la biashara. Nne, utegamiano wa vitengo ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo ndani ya biashara lazima vitegemeane kiutendaji ili viweze kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Hakuna kitengo cha biashara ambacho ni muhimu zaidi kuliko kingine, na hakiwezi peke yake kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara bila kutegemea vitengo vingine vya biashara. Tano, muungano wa vitengo ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo vya biashara ni lazima viwe vimeungana kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa lengo kuu la biashara. Bila ya muungano wa vitengo mbalimbali vya biashara, haitakuwa rahisi kufikia lengo kuu la biashara. Tumefika mwisho wa video yetu ya taratibu tano za mfumo wa biashara ambazo huchangia biashara kupata faida. Naomba msubscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila wiki. Asante na karibu tena.